Tutakwenda kuanza kwa kufunga kwa kupiga penalty. Baada ya hayo timu zinazoingia uwanjani utazikagua na kisha mchezo uanze. Karibu sana.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa UB News. Hizi ni shamra shamra ambazo zinatokea katika viunga vya chuo cha ualimu Tabora, ambapo leo umefanyika ufunguzi wa mashindano ya Interclass katika chuo hiki cha ualimu Tabora, huku mtanange kadhaa ikipigwa katika viwanja tofauti tofauti vya chuo cha ualimu Tabora, ambapo mechi mbalimbali zilichezwa. Ufunguzi huu umetanguliwa na mazoezi ya viungo kwa wafanyakazi na wanafunzi wakiongozwa na mkuu wa chuo cha ualimu Tabora pamoja na mgeni rasmi wa ufunguzi wa mashindano haya ambaye ni afisa wa sanaa, michezo na utamaduni wa manispaa ya Tabora. Katika uwanja wa mpira wa TTC mbungi ilipigwa kati ya timu ya Special Diploma 2 na DS2, na katika uwanja wa MK ilichezwa michezo miwili ya mpira wa pete kwa wanawake na mpira wa wavu kwa wanawake na wanaume. Wakizungumza katika ufunguzi huu, mkuu wa chuo cha ualimu Tabora pamoja na mgeni rasmi wanasema
Michezo katika vyuo vya ualimu ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kifungu namba 80 kipengele O kinachoeleza kuendelea kuboresha elimu ya michezo katika vyuo vya ualimu na kifungu P kinachoeleza kuhusisha mitaala ya elimu ya msingi na sekondari kidato cha 5 na cha 6 ili kuendana na mahitaji ya kujenga ujuzi, maarifa na kujitegemea na weledi utakaowezesha wahitimu kumudu na kufanya kazi mbalimbali za kujiajiri na kuajiriwa.
Tufanye mazoezi kwa ajili ya kujenga afya. Afisa hapa, afisa sanaa amezungumza faida za michezo. Mbali na kujenga afya, lakini michezo sasa hivi ni sanaa, ni ajira. Mnaona sasa hivi uongozi wa awamu ya sita unaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyosimamia sekta michezo kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, pia inayosimamiwa na Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Wanafanya kazi kubwa sana kuinua michezo nchini. Na sasa hivi tunaona kila mahali nchini michezo inalindima, michezo mbalimbali, michezo ya viwanjani, michezo ya ngumi, michezo yote inakwenda vizuri. Lakini kwa mikakati serikali iliyonayo ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba inaibua vipaji vingi vya vijana kuweza kushiriki mashindano makubwa nje ya nchi na ndani pia. Kwa hiyo nafasi mnayo, nikiangalia wote bado watoto wadogo kabisa, kwa hiyo fursa za mchezo zipo.
Aidha, mechi za leo zilitamatika kwa grade 3A wasichana kuibuka kidedea dhidi ya wapinzani wao grade 3A Mixer kwa kuwapa kipigo cha magoli 19-4 kwa mpira wa pete wasichana, huku timu ya mpira wa miguu zikituniana misuli kwa magoli 2 kila mmoja kwa timu ya Special Diploma 2 dhidi ya wapinzani wao Special Diploma 2. Aidha, kwa upande wa timu za mpira wa wavu wasichana grade 3A Mixer waliibuka kidedea dhidi ya wapinzani wao grade 3A kawaida kwa kuwapa kipigo cha seti 22-6. Na kwa upande wa wavulana grade 3A Mixer wameibuka na ushindi mnono wa seti 3-1 dhidi ya wapinzani wao grade 3A kawaida. Na watazamaji wa UB News, na hapa nipo na kocha wa timu ya volleyball katika chuo hiki cha ualimu cha Tabora TTC, na nitamuuliza maswali mawili matatu atueleze namna gani ambavyo ameweza kupokea matokeo ambayo ameweza kuyapata leo hii katika mchezo huu wa ufunguzi wa Interclass. Hebu tueleze mchezo huu wa leo ambao umeweza kufanya leo katika ufunguzi unauzungumziaje?
Awali yote napenda kumshukuru Mungu mwingi wa rehema sababu ndio ametujalia ushindi. Kama kuona kikosi changu kazi kazi kimefanya mazoezi kwa kujituma na kilikuwa kina spirit ya hali ya juu, na inshallah Mwenyezi Mungu amejalia ushindi. Tunashukuru sana kwa hilo.
Hebu tuambie ushindi uliopata ni ushindi wa ngapi kwa ngapi kutoka kwa upinzani?
Ni ushindi wa seti 3-1 ambao tuliwagaragaza vibaya mno pasipo kuona alikuwa tunashinda hata goli 27-2. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa ni dhaifu sana.
Nini haswa siri ya urembo?
Siri ni kujituma, kumtumaini Mungu na kufanya mazoezi kwa nguvu. Si hatukuangalia uchawi kama walivyoangalia, sisi tulikuwa tunaangalia kwa Allah na kujituma mazoezi. Sababu ndo waliamini zaidi kule, sisi tukaamini huku kwenye nguvu za mwanga, sio za giza.
Uwanjani kitu gani haswa ambacho umeweza kukiongeza kama jitihada mbali na kumtegemea Mungu?
Kujituma zaidi kwa sababu kushaongea na wachezaji wangu wakawa na ile spirit. Mazoezi yalikuwa ni kitu kikubwa. Kwa hiyo sikuwa natumia nguvu kwenye kuongea. Tumeshaongea mbinu zaidi kabla ya kuingia uwanjani. Tulikuwa tumeshaongea kabla. Kwa hiyo ilikuwa ni kukumbushana tu zile mbinu ndogo ndogo na kuweka mambo sawa tuweze kushinda mchezo.
Mtazamaji wa UB News, huu ni kocha katika mchezo huu wa volleyball ambao ni miongoni mwa michezo iliyochezwa leo katika siku hii ya ufunguzi katika viwanja hivi vya volleyball MK katika chuo cha ualimu Tabora mkoani Tabora. Ni tukiwa katika viwanja vya MK chuo cha ualimu Tabora ambapo leo tumeweza kufanya ufunguzi wa mashindano ya interclass ya chuo cha ualimu Tabora, na hapa ninaye captain wa timu ya volleyball ambaye ameweza kucheza na kupata ushindi wa kishindo. Atatueleza jina lake, nani, anatoka kozi gani na ushindi aliopata ni wa namna gani. Captain, hebu tujitambulishe jina, utueleze ni nani haswa.
Kwa majina naitwa Nasibu Maiko, nasoma grade ya awali ambayo tuliungana grade English medium, michezo pamoja na awali. Mimi ndo captain wa timu ya volleyball. Yeah, tunamshukuru
Hebu tueleze ushindi ambao umeweza kupata, nini haswa siri ya urembo?
Tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema mpaka kuamka kufikia tuko salama mpaka leo. Kikubwa tulikuwa na commitment kwenye timu yetu, tumeweza kufanya vile ambavyo tulikuwa tumepanga, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Na labda ushindi ambao umeupata ni ngapi kwa ngapi dhidi ya upinzani?
Tumewabonda seti 3-1, wamekaa seti 3-1, imeisha hapo.
Kwa michezo ambavyo inaendelea, mnatarajia nini haswa? Je, mna matumaini ya kufika fainali na kukamata ubingwa au mnaweza kumkaishia njiani? Nini haswa unaweza kutueleza sisi wa
Kikubwa na waahidi mashabiki wetu waendelee kutusupport, trophy zinakuja, makombe yanakuja, mbuzi, sijui kila kitu, makreti ya soda tunachukua kila kitu, na waahidi hilo.
Mtazamaji wa UB News, huyo ni captain wa timu ya volleyball katika chuo hiki cha ualimu Tabora ambao wameweza kufika na kueleza ushindi wao katika maeneo haya.
Majina naitwa George Emedi George, ni captain wa Grade A kawaida. Tunamshukuru Mungu kwa matokeo tuliyoyapata. Kwanza ni changamoto tu ndogo ndogo zilizotokea kwenye mchezo, ndio sababu iliyopelekea kwamba sisi kupoteza mchezo, ila tunatumaini changamoto hizo tunaweza tukafanyaje, tukazimaliza na hatimaye mechi inayokuja tunaweza tukashinda na kuelekea fainali.
Ninaye captain wa Special 2 ambaye atatueleza nini haswa siri ya mafanikio ambayo wameweza kuyapata hapa, ikiwa mwanzoni walianza kupata kipondo dhidi ya upinzani, na watueleze labda baada ya half time walirekebisha wapi na wakaja kuwa sawa na wenzao. Hebu jitambulishe jina na utueleze unatoka kozi gani?
Kwa majina naitwa Niliasero Ndege, ni captain wa timu ya Special 2. Approach ya game, kiukweli game ilikuwa ni ngumu. Tuliingia kwa heshima wapinzani. Ni kweli wapinzani ni timu nzuri ambayo tumekutana nayo, ni timu bora na wachezaji bora. Japo tulipoingia tuliingia na pressure, wakatutangulia wakapata goli la kwanza, tukajipanga tukasawazisha, bado wakatupika tena goli la pili. Tumeenda half time tukiwa wanaongoza 2-1. Tumeenda kusikiliza maelekezo ya kocha. Kocha ametuelekeza kila ambacho ametuambia, tumekuja kuperform kwenye game. Hatimaye tumepata sare. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa game nyingine tunaweza tukajipanga zaidi kwa ajili ya
Labda unawaeleza nini mashabiki wako hapo baadaye, nini ambacho atarajie kutoka katika timu yenu?
Kikubwa mimi nawaomba waje kwa wingi, wasikate tamaa. Timu yao ni timu bora. Tutajipanga na hisi mechi ijayo watafurahi na wenyewe.
Naam, mpenzi mtazamaji wa UB News, umemsikia captain wa Special Diploma 2 akieleza malengo yake hapo baadaye ni yapi na nini hapa ambacho ameweza kukifanya ili kuja kupata draw ya magoli ya 2-2 toka kwa upinzani wao ambao walianza kuwakanda magoli mawili katika kipindi cha kwanza na wakaja kusawazisha katika kipindi cha pili. Nitaungana na captain wa Special Diploma 3, naye atatueleza jina lake nani na ni kipi haswa ambacho wameweza kukifanya hadi wakatokea kuwakanda wenzao au kuwabamiza magoli ya awali kiasi kwamba wakapoteza malengo. Hebu jitambulishe jina lako, nani, unatokea kozi gani?
Kwa majina naitwa Moses Valentine Soane. Kikweli napenda kwanza kumshukuru Mungu kwa mchezo wa leo. Mchezo ulikuwa mzuri, tulikutana na mpinzani mzuri.
Tulianza approach yetu vizuri kwa kutangulia kupata goli, lakini kuna baadhi ya makosa na ni msifu mpinzani kwa sababu alitumia makosa yetu. Tulifanya kosa la kwanza wakapata goli, tukafanya kosa la pili wakapata goli, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu hatujapoteza mchezo na haya ni matokeo tunayapokea na tunajiandaa kwa ajili ya mchezo ujao.
Labda mchezo ujao unawaahidi nini haswa wa mashabiki wako watarajie kutoka kwenu, wanaokiangalia kwamba ni miongoni mwa timu ambao wameanza kufanya vizuri tangu awali? Kipi haswa ambacho mashabiki wanaweza wakakitegemea kutoka kwenu?
Kikweli niwaambie mashabiki wetu wanabidi watuamini wachezaji wao. Tuna kitu tumekibeba na tunatumaini tutafanya vizuri mchezo ujao, wawe pamoja na sisi. Mchezo bado ipo na tuna nafasi ya kuonyesha kwa sababu hatujapoteza. Bado kuna nafasi ya kujitetea bado tunayo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa UB News, huyo ni captain wa Special Diploma 3 akieleza malengo yake haswa ya hapo baadaye. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya TTC mkoani Tabora, mimi ni Akram Tesua wa UB News. Mtazamaji wa UB News, ninaye shabiki nambari 1 wa timu ya Special wa DSE ambaye anashabikia Special Diploma 23.
3.
Anashabikia Special Diploma 3. Hebu tueleze mpira na mchezo wa leo ulikuwaje haswa katika upande wa upinzani na kwenu pia?
Aisee, kwetu mchezo ulikuwa mzuri, tumefanya mistake, wenzetu wametuadhibu. Lakini tunaamini mechi ijayo tutafanya vizuri kabisa. Mchezo ulikuwa mzuri sana, wenzetu tumefanya mistake wakazitumia vizuri.
Labda tutarajie nini haswa hapo baadaye?
Kwa mechi ijayo kwa kweli mtarajie makubwa. Maana yake tutaboresha timu yetu, tutaangalia mistake, tutazirekebisha zote na tutafanya vizuri mchezo ujao.
Naam, mtazamaji wa UB News, ninaye shabiki mwingine hapa atatueleza anatokea timu gani na ni nini haswa ambacho anatueleza kutokana na ushindi ambao ameweza kupata kutoka katika timu yao haswa. Ajitambulishe jina, atueleze anatokea timu gani.
Mimi naitwa Baraka Joel, nashabikia Special Diploma 2.
Naam, hebu tueleze kipondo ambacho mmeweza ukipata leo mnakizungumziaje haswa?
Kwa kweli mpira ulikuwa mzuri. Kwa upande wa pili wenzetu tulifanya makosa kipindi cha kwanza wakatuadhibu, lakini baadaye tulikaa tukajiorganize wenyewe, mwisho wa siku tukasawazisha.
Labda tutarajie nini hapo baadaye kutokana na michezo jinsi ambavyo inaendelea? Nini haswa ambacho unaweza ukawaahidi washabiki wenzako kutoka katika timu yenu?
Naahidi makubwa, najua katika mchezo tuliocheza nao wanadai kwa wenyewe ndio wakubwa, lakini katika boli hatutumii ukubwa, tunatumia tekniki. Najua tutakaa vizuri, tushajua mapungufu yao na sisi mapungufu yetu tushayajua, tushajua wapi tumefanya makosa, tunaenda kuboresha zaidi ili tupate ushindi mechi ijayo.
Naam, huyo ni shabiki kutoka Special Diploma 2 akielezea malengo yao ya hapo baadaye. Nikuage na nikuase uendelee kutazama vipindi vingine ambavyo vinaendelea katika channel yetu ya UB News. Lakini naona nyumba yangu pembeni yangu hapa ninaye shabiki tena ambaye ameweza kujiongea taratibu. Atajitambulisha jina lake na atatueleza anatokea haswa katika timu gani.
Kwa majina naitwa Moses Mlai, natokea katika timu ya Special Diploma 3.
Naam.
Ndio.
Hebu tueleze ushindi ambao mmeweza kupata kutoka kwa wapinzani, mmewabamiza vya kutosha. Nini haswa nguvu na siri ya urembo haswa?
Siri ya urembo kwanza ni mazoezi. Unajua kabla hujaanza kucheza lazima ufanye mazoezi, ujiandae ili kujizatiti vizuri na hao unaokutana nao uwanjani.
Naam, una lolote la kuahidi wapinzani dhidi ya mechi zingine zinazofuata?
Ya, nawaahidi kwa sababu najua kwamba mechi ijayo tutafunga magoli mengi kwa sababu tutafanya mazoezi kwa bidii na nitaahidi kikosi changu kikae vizuri kabisa ili tuweze kupata ushindi kama tulivyotarajia kwenda fainali.
Nikushukuru sana mtazamaji wa UB News. Huyo ni shabiki kutoka Special Diploma 2 akieleza namna ambavyo wamejipanga vilivyo katika mechi zijazo ili waweze kuibuka na ushindi wa kishindo. Kutoka katika viwanja vya Chuo cha Ualimu Tabora, mimi ni Akram Tesua wa UB News.